Nikamwambia sasa hapa mimi bana, mimi wacha nipambane na mbuzi tu kwanza. Basi tukaingia pale kubaliana pale nini, mbuzi zile zikahesabiwa pale zilikuwa mbuzi 374. Umeona, nikakabidhiwa zile mbuzi na mshahara wake kwa mwezi akaniambia ni shilingi 35,000. Umeona? Akaniambia ni shilingi 35,000. Nikamwambia sasa brother, kweli mbuzi 300 mshahara kwa mwezi 35,000. Kwa nini usiniongeze ongezee brother, angalau hata ifikie 50? Akaniambia sasa 50 na uwezo wa kukulipa hata laki, ila isipokuwa uwezo ukaanza tu na mshahara wa juu. Kwa hiyo 35,000 ni mshahara wa kuanzia ili nikuone kwamba ufanyaji wako wa kazi ukoje. Kwa hiyo siwezi kuanza tu kwamba umeanza tu kazi nianze kukuambia kwamba eti nakulipa 50,000 au nakulipa laki, hamna. Ni kitu hakiwezekani. Hizo mbuzi sikufichi, hizo mbuzi zinachungiwa kwa mwezi 80,000 kwa mchungaji ambaye ameshachunga zaidi ya miezi 5. Tumeshamuona ufanyaji wake wa kazi na nini, ndio uko vizuri tunamlipa. Kwa hiyo wewe unaanza 35,000. Kwa hiyo kadri ya miezi inavyozidi kwenda tunakuangalia ufanyaji wako wa kazi jinsi unavyoenda, mwisho wa siku unaingia kwenye kile kiwango ambacho cha wengine walikuwa wanalipwa. Nikamwambia haya, akasema basi fresh, hamna noma. Jamaa akawaita pale wafanyakazi, baadhi ya wafanyakazi wafanyakazi wake pale. Basi akawaita pale akamwambia bana, yeye huyu kuanzia leo mko kambi moja, kwa hiyo muishi kwa upendo na kwa kushirikiana kazi ambazo zitakuwa zinaendelea hapa, basi mshikane mkono, maisha yaendelee, ndio maisha mengine yaliyopo hapa. Haya. Basi alikuwa na wafanyakazi pale kama sita. Umeona, alikuwa na wafanyakazi kama sita pale, mimi nilikuwa ni wa saba. Kulikuwa na maana nilikuta kulikuwa na wavulana 4 na pia kulikuwa na wasichana wawili. Kwa kama sita, mimi mwenyewe nilivyoingia hapa nikawa mtu wa saba. Basi nikaingia kwenye ile kambi. Nikakaa siku ya kwanza nikaanza kutembezwa mazingira ya kwanza kuchunga na nini hapa na pale, nikaangalia mazingira siku ya pili, pia nikaenda siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, kama wiki. Hake pale unachunga kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ni siku ya kupumzika. Basi pale nimekaa kaa zangu pale, baada ya kumaliza wiki sasa Jumamosi na Jumapili ni siku ya kupumzika. Sasa nikasema sasa hii hapa ni siku natakiwa nirudi sasa Nata huko, nikacheki Nata huko sasa kuna nini, nikamtafuta yule mrembo. Umeona? Nisikia anasemaje kuhusu huyu jamaa, maana huyu jamaa ananiambia kwamba sio mtu mzuri, na huyu jamaa ananiambia kwamba yeye ni mtu mzuri na amesaidia na ananisaidia, na mbona kweli nimekuta kuna wafanyakazi wapo na kuna watu wanaishi vizuri. Kwa nini aonekane kwamba ni mbaya? Kwa nini huyu jamaa niambie kwamba huyu binti ananiambia huyu jamaa sio mtu mzuri? Na huo msaada unaona kwamba amekupatia msaada, unaona amekuokoa, hajakuokoa, yani anaenda kudumbukiza kwenye shimo. Nikajiuliza maswali mengi sana kwamba inawezekana vipi mtu kukuokoa kama vile alafu tena aje huyo baada ya kukuokoa akupeleke tena kwenye shimo. Basi ilipofika siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi nikawa nimepumzika. Basi asubuhi tu saa 2 nikawa nimewaaga pale jirani na nili wale wafanyakazi wenzangu, nikawa nimwambia bana, mimi naingia hapo center, nikaangalia angalia mazingira, nikasema fresh wala nini, nikapewa baskeli, kulikuwa na baskeli za kuendea pale center. Basi nikawa nimepewa baskeli hiyo, nikawa nimeondoka na hiyo baskeli mpaka center. Kufika center kaangalia angalia mazingira pale. Basi nikaingia kwenye hoteli moja nikanywa chai, baadaye nikamkabidhi ile baskeli ile mwanadada, nikamwambia kuna sehemu naenda ila nahisi nitachelewa kurudi, ila naomba ufanyeje, uniangalizie hii hapa baskeli, ila nitakaporudi nitakuletea kidogo kizawadi. Basi yule dada akawa amekubali, nikawa nimerudi, nikawa nasubiria gari, maana kidogo pale gari ni changamoto. Nikaa zangu pale nasubiria gari, mara kidogo gari ikapita, nikapanda ti mpaka Nata. Fika Nata kama mishale kama ya saa 6 saa 7. Kazangu pale nimetulia sasa, naanza kutafuta location ya nani yule aliyonielekeza, nielekeza kuna mtaa nielekeza, akaniambia kufika pale ulizia Stella. Ukishaulizia Stella tu mimi utanipata. Basi nikakaa zangu pale. Nilipofika pale nawaza, mara kidogo nikamcheki muni mmoja napita, nikamuita. Nikamwambia jamaa yangu samahani, naomba nikuulizie. Akaniambia nikuulizie vipi? Nikamwambia fresh, habari yako? Akaniambia poa. Sasa naomba unipeleke kwenye saluni moja nimeelekezwa pale, kuna dada mmoja yuko pale anaitwa Stella.
Naweza nikampata? Kaniambia Stella eti. Kaniuliza sasa, akauliza nani huyo Stella ni ndugu yako? Kaambia hamna, sio ndugu yangu. Mnamtafuta vipi huyo Stella? Kaniambia Stella huyo. Stella huyo bana, kuna mchongo niko naye. Basi sawa, wenzetu. Kwa tumeenda. Tukafika paka kwenye saluni pale. Tukakuta kuna wadada dada walikuwepo kuwepo kama wadada kama watatu wanne hivi. Basi tukaulizia, tumemkuta Stella. Ambia Stella alikuwepo hapa, amemsindikiza mgeni ametoka, labda msubirie. Basi tukawa tumekaa pale. Tumekaa pale. Pale kidogo akaja dada mmoja akainuka akaja. Maana baada ya msela kunipeleka pale, baada ya mimi kuambiwa kwamba ametoka basi msubirie. Nikawa nimekaa, jamaa akaona basi mimi nakuacha, sasa nimeshakufikisha eti mimi nakuacha. Akawa ameondoka. Sasa katika kuondoka pale akawa amekuja dada mmoja huyo sasa ndio akaniulizaje, anambia kaka vipi? Nikamwambia fresh. Wewe ni mwenyeji wa wapi? Nikamwambia mimi mwenyeji wa hapa hapa. Hapa hapa. Mbona mimi na siku nyingi hapa sijawahi hii sura sijawahi kuiona hapa. Nikamwambia sura ni nyingi, unaweza ukaiona ukawa unaiona hapa au ukawa haujaiona, lakini ipo inaingia na kutoka. Kwa hiyo si kila mtu unaweza kuwa ni wa hapa na ukamjua. Kwa nini ni mwenyeji wa wapi? Anambia hata mimi mwenyewe nimekuja kutafuta maisha ila na kama miaka miwili niko hapa. Sasa nashangaa wewe kuniambia hapa. Nikamwambia hata mimi ni mtafutaji kama watu wengine, niko hapa hata mimi sina muda sana. Nikamwambia lakini Stella kuna imepita kama wiki aliniambia kuna mgeni atakuja, kwa hiyo mtu atakapokuja hapa kuniulizia yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tumpigie simu, si utakuwa ni wewe. Nikamwambia kwani wewe alivyokuelekeza kwamba huyo mtu anayekuja alikuelekeza yukoje yukoje? Kaniambia atakuja tu kijana mmoja hivi sharosharo hivi mwembamba mwembamba hivi mweupe, maji ya kunde sio maji ya kunde. Kwa hiyo baada ya kucheki wewe na nikagundua kabisa, afu aliniambia sio mazingira ya hapa. Kwa hiyo baada ya kukuona kabisa moja kwa moja umemuulizia, maana aliniambia kuna mgeni wangu atakuja. Baada ya kucheki wewe hapo hivi nikaona labda itakuwa ni wewe, nimeona bora nikuulizie. Sema basi fresh. Alipokuja pale nini, baadaye akapigiwa simu. Basi alipopigiwa simu pale akasemaje, bana uko wapi? Niko sehemu fulani. Yeah. Basi kuna mgeni wako hapa. Basi alipopigiwa simu kweli dakika 10 nyingi akawa amekuja. Basi katika kuja pale akaniambia vipi? Nikamwambia fresh, mambo poa, uko poa? Niko poa. Karibu. Akasema asante, nimepata nafasi ya kuja. Nikamwambia nimepata nafasi ya kuja. Nikamwambia fresh, nisubirie hapa kwanza, kuna mipango fulani naifanya hapa, nikishamaliza na kushtua. Akasema haya poa, akawa ameondoka. Sasa nikakaa kama nusu saa hivi akawa amerudi. Na sikurudi pale ananiambia bana, nakumbuka siku ile nimekukuta kwenye ile gari na yule mtu aliyokusaidia michongo yote mimi naifahamu yote yule jamaa mpaka sababu ya yeye kusaidia wewe. Nikamwambia haya. Kaniambia hebu nipe story kidogo yule jamaa. Basi jamaa kaniambia bana, yule mtu ni kweli alikusaidia siku ile. Amekusaidia ni kweli, na wewe nao ukaona kabisa amekupa msaada. Lakini yule mtu sio mtu mzuri. Yaani muda wowote unaweza kushangaa wewe hapa Tanzania ufanyeje, haupo. Umeona? Akaniambia wewe si mwenyeji wa hapa? Nikamwambia mimi ni mwenyeji wa hapa. Eti. Akaniambia sasa huyu jamaa tabia yake anasaidia watu. Na huyu jamaa anafanya biashara ya kukodisha watu kwenda kufanya kazi sehemu, analipwa yeye kama yeye. Ila wewe kwa mfano kama wewe mlikuwa mmekubaliana, kwa mfano kama hiyo kazi aliyokupa kwamba unaenda kumwangalizia sijui mbuzi sijui ng'ombe. Yaani hapo ni kwa muda tu, baadaye kuna sehemu utakuja uende upelekwe, uende kuna vitu utaenda utafundishwa, baadaye mtaenda kufanya kazi. Kwa hiyo anawatengeneza vijana. Umeona, sisi wenyewe tuko hapa na huyo unapomuona hapo watu wengi sana wanamfahamu, ila sema serikali bado inamfuatilia kiundani zaidi, bado haijabainisha kwamba ni yeye anafanya hicho kitu au sio yeye. Maana kuna vijana walishawahi kwenda huko nako kueleza, wakaenda wakapata shida sana, na walimtaiti huyu jamaa ameshakaa gerezani miaka 3 na aliachiwa baada ya kuonekana hana hatia.
Na hahusiki kabisa nayo mambo, lakini kwa upelelezi inaonekana kabisa anafanya hizo mambo. Kaambia kwa nini? Akaambia kuna vijana, kuna magari waga yanakuja hapa yanakusanya vijana na kuwaambia kwamba wanaenda kuwapatia ajira Somalia. Umeona? Kwa hiyo watu wanakusanya, kuna gari waga wanapakiliwa kwenye gari wanapelekwa Somalia, wanaenda wanapigishwa kazi, wanapigishwa kazi, wanapigishwa kazi. Kama ukiona kazi imekuwa ngumu, ukitaka kutoroka hauwezi, unaishia tu ni kupigwa risasi. Ukishapigwa risasi basi maisha yako unakuta yameishia huko. Kwa hiyo vijana wengi walishapelekwa huko, yaani ni wachache ambao walifanikiwa kurudi wakaja kuhadisiaga hayo, na huyu hapa akawa ameshikwa. Kwa hiyo baada ya kushikwa na kupelekwa, unajua mambo ya serikali na mambo ni mengi. Katika uchunguzi akaonekana kwamba hafanyi hivyo, lakini huyu anafanya, ni mtu mbaya vibaya mno. Na wewe baada ya kukuona hivyo, amejua, amekuona kabisa uwezo wako, anajua kabisa uwezo wako, kwa sababu ni mtu ambaye akiangalia tu mtu hivi, yani ana uwezo wa kumwangalia mtu na kumfahamu uwezo wake jinsi ulivyo. Umeona? Kwa hiyo wewe amekutazama akakuona kwamba wewe una kitu ambacho utakuja kumsaidia. Kwa ndio maana umeona akurushe kwanza huko porini, uende ukamchungie mbuzi zake hizo, alafu baadaye kuna sehemu mtakuja muende. Mimi nikamuuliza yule mwanamke, nikamuuliza kwamba una uhakika na hicho kitu unachokizungumza? Akanambia yeye na uhakika anachokizungumza. Ah, yeye. Akasema kwa hiyo wewe kama wewe una uhakika gani na hilo? Nikamwambia mimi, wewe kama uamini basi mimi niliamua tu nikusaidia, lakini kama uamini basi endelea kuchunguza, siku ukija kubaini au wale wafanyakazi wenzako ambao uko nao pale. Wewe sasa hivi una kama wiki pale? Nikasema yeye na kama wiki. Sasa kama una kama wiki pale, basi utaelewa mwisho wa siku. Wewe fanya uchunguzi wako, lakini mwisho wa siku utakuja uelewe mimi nafanyeje, nazungumza nini. Baadaye nikakaa pale nikafikiria, si mwanamke anazungumza nini? Nikawaza sana pale, sababu kule nimeshatoka, nimekuja center hapa, na sasa hivi inakimbilia kama saa 10 saa 11 ndio muda wa kurudi kule. Maana kule nikisema naondoka pale Nata saa ngapi? Saa 11 kule nafika kama saa 2, kama saa 2 kasoro kwa nimefika kule. Kwa hiyo nikaona tena nikifika kule tena nichukue basikeli niende kule, sababu sijawa na mwenyeji naweza nikapotea. Kwa hiyo siku nikawa nimeimalizia tu pale Nata, nikawa nimelala pale Nata. Basi kesho yake asubuhi nikasema anaye, ilikuwa siku ya Jumapili, nikarudi. Huyu Nata nikaenda hadi pale kwa jamaa. Kwa hiyo dem nikamuaga yule dem, nikasema bana yeye mimi ndugu yangu nashukuru kwa msaada wako, nitaenda nitalifanyia kazi, na kama ikija kufikia hiyo situation, uzuri umeshanipanga, umenipangia, nimeelewa kinachokuja kutokea mbele. Kwa hiyo kitakachokuja kuendelea, nikiona ile mipango inaendelea, ile mipango inaanza ambayo wewe uniambia, sasa hapo ndipo naweza nikakaa nikafikiria kwamba sasa hapa hakufanya ni nini, lakini wewe kwa haraka haraka tu hivi mimi siwezi kuamini, mimi naondoka, ngoja nirudi. Na dada akaniambia haya, mimi narudi. Mbona rudi eti haya poa, safari njema. Mimi nikawa nimerudi. Ya kurudi ikafika, ilikuwa siku ya Jumapili. Ikafika pale nikakuta wajafanya usafi, mimi ndio nilikuwa natakiwa nifanye usafi pale, wananiliwa mabanda ya mbuzi, maana zile mbuzi zilikuwa zinalala mabanda manne. Umeona? Kwa hiyo walikuwa wamefagia mabanda mawili, mabanda mawili yalikuwa yamebaki ya kwangu. Basi kafika pale nikafanya fanya usafi, baadaye nikawa nimeingia kulala. Sasa baadaye nikawa nimeingia kulala. Baadaye nimelala pale kidogo, akaja kuna mfanyakazi mwenzangu ambaye alikuwepo pale anaitwa Marwa. Sasa Marwa akaja getoni mwangu nilipokuwa nimelala. Akaniambia, mzee Sinya vipi? Nikamwambia fresh, mambo ni aje? Nikamwambia poa. Vipi mwanangu, jana ulienda wapi? Mbona ulienda huko ukalala huko ulipata kamdosho nini? Nikamwambia hamna, kuna sehemu nilikuwa nimeenda, lakini sasa nikajikuta nimechelewa, alafu pia na wenyeji wa hii njia nikaona sitaweza kufika, nikabidi tu nilale center, nilala tu hapo center. Eti eh. Ambia basi poa, hamna noma. Akaniambia sasa mimi bana leo naenda nyumbani kuwasalimia, lakini kuna habari ambazo sio nzuri hapa zinazoendelea. Mimi nilitaka tu baadaye nifanyeje, nikutaarifu kwamba hata kama unakaa hapa basi ukae kwa makini sana, kwa sababu hata huyu mtu ambaye ametuajiri sio mtu mzuri kwetu. Umeona? Yaani huyu mtu kwanza ni mtu ambaye ana hasira, ukizengua dakika sifuri watu walishakufa kimya kimya, sema ni watu tu Hawataki kuzusha mambo mengi, lakini watu walishega umia. Umeona, na watu waga wakitoka hapo mtu anaonekana kwa mara ya mwisho kwamba alikuwa kwa fulani na muweze kumtafuta hata miaka miwili, mitatu, minne mpaka miaka 10. Hamjui hata ameelekea wapi wala ameelekea wapi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yani si atuelewagi. Mtu ukiuliza anaambia aliondoka tu mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo mimi leo ninaondoka na naenda kijijini kwetu. Kwa hiyo na sina uhakika kwamba nitaweza kurudi hapa. Kwa hiyo kama unaishi hapa basi ishi kwa tahadhari kubwa sana. Ambia haya. Kaambia fresh. Basi mimi nikajaribu kuunganisha zile habari za yule dada alafu na za yule mchungaji, yule mfanyakazi mwenzangu, nikajaribu kuunganisha zile habari. Nikasema hii issue kweli inaweza kuwa serious, maana yule dada kaniambia. Na nimerudi tena huko ile maneno aliyoniambia tena, baadhi ya maneno huyu mfanyakazi ambayo ananiaga leo naye kaniambia hivi hivi kwamba huyu mtu tunamfanyia kazi lakini sio mtu mzuri. Umeona, kuna watu wanapoteaga hapa na hatujui kabisa wanaelekea wapi. Hicho kitu kikaniumiza sana kichwa. Sema watu wanaelekea wapi hawajulikani. Kasema sawa, nikatulia. Basi mimi nikaendelea kupiga kazi pale, kupiga kazi, kupiga kazi, kupiga kazi. Sikutoka polini mle. Nilikupiga kazi kama mwezi mzima. Mwezi ulipoisha basi huyo jamaa alitutembelea kama safari tatu mpaka kuja kumaliza mwezi. Kuja pale ananiletea mazawadi nini, matunda nini, kila kitu jamaa ananiletea. Umeona? Kwa hiyo tukawa tumetulia pale, tukawa tumetulia hivyo, maliza mwezi jamaa kama amenilipa mshahara wangu 35,000. Akaniambia sasa huo mshahara unaokuja naanza kulipa shilingi 60,000. Akasema bwana fresh. Basi nikaendelea kukaza pale, nikakaa kama wiki moja. Nikaona hamna hapa, ngoja kwanza niingie center huku nikatembea tembea kidogo, baadaye nitarudi. Maana sasa ilikuwa ni poli, center ilikuwa mbali, kwa ukitoka pale kwake unatumia kwa baskeli kama masaa mawili kufika center. Kwa ni poli kinoma. Ngoja leo sasa mimi nilikuwa nikikaa mle polini, yani sitaki kabisa kufika huko center. Akasema leo ngoja nikatembelee huko center, nisikie wanasemaje hawa wananchi, hata nifahamiane na watu, sababu ukikaa polini huko ufahamiane, unafahamiana tu na wachunga ng'ombe na wamiliki baadhi wa mifugo inayokuwa imewazunguka majirani zao. Nikasema ngoja leo niingie huko center nikawacheki. Basi nikawa nimeingia center pale nini, nikakutana na wauni pale nini fresh, nikaungana nao, kaapa hai na nini. Ndoa nini fresh mwanangu, vipi majani yanapatikana wapi? Ah, majani hapo. Basi kapisha kona ya kwanza ya pili, nikapelekwa kuna klabu moja hivi ya Gongo, ilikuwa inauza kila kitu, inauza pale bia, manini, gongo, pombe kila aina, bangi, sigara, nini, kila aina ilikuwa inapatikana pale. Fika pale nikawa nimetulia. Basi mimi nikaagiza zangu dawa. Kwa sababu nilikuwa nimeshalipwa mshahara, nilikuwa na mshahara pale mzima, alafu na ile hela haikuishi yule dada, ile hela aliyokuwa amenipa siku ile nilikuwa nimeangalia maana yake sikuishika, ilikuwa kama shilingi 25,000. Basi nikawa ukishaingia kule hamna matumizi, yani hamna, yani ukishaingia kule hela hata kama umeingia na shilingi 2000 hiyo utatoka nayo huko. Yaani unakuja nayo nzima. Kwa hiyo hela zote ni kwanza ukiweza kutumia hela mpaka uende center. Basi nikawa nimetulia pale. Basi baada ya kuagiza dawa nikawa nimeroli pale dawa na nasubiria sijawasha dawa. Akaja mzee mmoja akaniambia, tata tango rayo akashupa. Nikamwambia ni mzee nunulie kwa hapo kachupa. Nikamuuliza kwa kachupa na nakotaka mzee kanauzwa shilingi ngapi? Nikamwambia aka kanauzwa 700. Nikamwambia kanauzwa 700, basi wakupe viwili. Basi yule mzee akafurahi kweli pale, yani da viwili mwanangu kwa pale. Kwanza yeye mzee mwenyewe aliona kama vile Mungu wa pili, viwili double double kwanza ni mara chache sana. Basi baada ya kumnunulia yule mzee akaenda akajitenga. Baada ya kumnunulia alitoka kwenye ile kundi aliyokuwa nalo akajitenga, akaenda sehemu nyingine, akaenda kutulia. Basi baadaye yule mtu kumfuata akaanza kusara, maana si wadoezi wale walikuja pale, unajua kila sehemu wage na wadoezi. Basi baada ya kumfuata yule jamaa, kumfuata anambia, karamura nieke, yani ni mura moto nsuru hiyo, alafu moto ule asha kuimintiri ni kiana kutuna hata muna. Wota wenda nyura yako musaba, wota yo musabe muronite onekano kano kiani ni kiane. Basi jamaa akamwambia bana, mimi siwezi nikanunuliwa pombe na mtu alafu eti wewe uje kuninyemelea unanidoea pombe. Wewe kama vipi, kama unahitaji wewe nenda umfuate umwambie ninunulie na mimi, kama atakununulia atakununulia, lakini vya kupewa, yani cha kupewa mimi nakula mimi kama mimi.
Lakini kwamba eti cha kupewa mimi nimepewa nikupe wewe, hamna. Sasa nikamwangalia yule mzee, sasa chupa mbili. Na wazee ambao wanawatolea shiti na alikuwa amekaa nao. Afu baadaye nakuja anasema kwamba eti cha kupewa ni cha kwake, anatumia yeye mwenyewe. Nikasema hii nayo kali. Basi wale jamaa wale wazee wengine wakawa wanazugazuga, wakawa wanaona kama vile yani kama vile ni aibu kunifuata, sababu kule sio wametolewa shiti alafu nilikuwa nawaangalia. Basi wakaja wakanifuata, mmoja akajitoa ufahamu akanifuata, akaniambia mzee, nikamsalimia tata tata mangana mbuya, niko sawa, niko sawa. Haya, ambia sasa mzee, tata tangura kwa kashuba hayo mzee, hata kamwe tangura kashuba tamaka no tukulewe. Akanambia mzee, naomba ninunulie chupa moja, si unaona hata habari za yule mzee ambaye tulikuwa naye, yule mzee tulikuwa naye, lakini baada ya kupata pombe ametusaliti, amejitenga. Kwa hiyo tununulie. Nikamwambia, nikamuuliza mko wangapi? Akaniambia naambia hapa tuko watatu. Naambia mko watatu eh. Sema sawa. Basi nendeni mwambie awape mbili mbili. Basi wale wazee wakatoka pale wakaondoka na shangwe shangwe nyingi za kutosha pale na nini, kelele kelele pale, ikawa yani matupiano matambara maneno huku na huku, huyu anamtupia huyu anamtupia huku. Baadaye nikaona kama vile ni kero, mimi nilikuwa nimehama pale, nilikuwa nimeenda sehemu nyingine. Basi nilipokuwa nimehama nimeenda sehemu nyingine, nikawa nimetulia mimi. Unajua nikiwa kitu kama dawa, unajua bangi sawa, anasema ni mbaya, lakini ni mbaya kwa watumiaji wale ambao wanatumia vitu vingi. Yaani inaonekana ni mbaya kwa sababu mtu anavuta bangi, anakula ugoro, anakunywa pombe aina zote. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba uunganishe vitu vyote hivyo alafu uje useme kwamba eti bangi ni mbaya. Hapana, mimi kama mimi kwa binafsi naweza nikaikatalia kwa hilo kutokana na muda niliyoitumia mpaka kuja kufika umri huu nilionao mpaka sasa hivi. Mimi ukiniambia kwamba nikueleze madhara ya bangi, mimi kuona haijawahi kunitokea binafsi na sikuwahi kuona madhara ya bangi kwangu, kwa sababu ninapokuwa na stress na nini, ninapokuwa nimetumia ule mmea nimetulia. Kwa hiyo waga yani nimetulia, natuliza akili na mambo yangu kweli, waga nimepanga. Kwa hiyo ninapokuwa nimekaa sehemu huwa sihitaji kelele kelele. Kwa hiyo baada ya wazee wale kuanza kelele timbwili hapa na pale, nikaona kama vile na wenyewe wananirusha. Nikawa nimehama, nimeenda sehemu nyingine kukaa. Sasa nilipokuwa nimekaa pale siku sijalipa bili ya wale wazee. Basi nikawa nimetulia pale. Basi nilipokuwa nimetulia pale, akanifuata mama muuza. Kaambia, sasa baba mbona umejitenga huku? Kaambia, mama nimejitenga huku. Sasa najua nimeona hapo masuala ya kelele kelele na nini, kwa hiyo nimeona sitaweza kutulia sababu hichi kitu ninachotumia mimi hakihitaji kelele, natakiwa ni ile nimetulia. Akasema kweli bwana, ndivyo natakiwa. Unaga wengine, yani wewe una kweli. Ndio maana unasema kwamba hivi vitu ni vibaya kwa sababu watu wanavichanganya. Sababu unaweza kukuta mtu ameshikilia gongo huko ameshikilia bangi, yani ni kunywa, anakunywa gongo huko anashikilia. Kwa hiyo anaingiza vitu viwili kwa wakati mmoja, kwa hiyo lazima apate mchanganyo na vitamchanganya zaidi. Lakini kwa staili unaofanya wewe inawezekana kweli ikawa labda ndio wao wanaikosea bangi. Kaambia ndio hivyo. Ndio sasa kuna yule mzee wa kwanza yule ambaye umemnunulia amesema kabla hujaondoka hakikisha umeonana naye. Umeona? Kaambia haya sawa. Basi mimi nikaendelea kusikilizia pale, nimesikilizia, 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 baadaye nimetaka kuondoka, nikapitia kule mzee nikamkuta ndo anamalizia malizia sasa ile ya mwisho, yeye ameshagonga ya kwanza na ya pili, sasa hii iko ya mwisho. Nikamuita mama muuza, nikamwambia mama, mletee nyingine mbili. Yule mzee akasema hamna, niletee tu moja. Mimi kwa kweli hapa nimeshafika level, sasa nikaonekana kituko, maana nimeshasaliti chama, wengine hapo naweza kuonekana wa ajabu tena wakaanza kunifanyia vitu vya ajabu. Mimi inatosha kwanza na mazungumzo na huyu kijana. Umeona? Akasema akamwambia basi mama wewe mletee tu hiyo moja anaosema. Akasema yeah. Basi poa, akawa ameletewa hiyo moja. Basi baada ya mzee kusema anahitaji hiyo moja, akasema basi fresh, kama umesema umetosha hiyo moja inayokuja na kutosha, umekataa mbili. Akasema sawa. Labda sasa mzee, mimi naona muda wangu wa kukaa hapa kama vile umeshatosha, mimi nahitaji niondoke. Lakini kuna huyo mama alinifuata akaniambia kwamba una shida na una mimi, kabla sijaondoka nikuone. Sasa ndio maana nikawa nimepita hapa nisikie unasemaje mzee, sababu mimi mwenyewe si unajua naishi mbali.
Ananiambia unaishi wapi? Ananiambia naishi tu hapo chini mtaa wa pili hapa. Wewe unafanya kazi gani hapa? Nikamwambia mimi nimeajiriwa na bosi mmoja hivi namchungia mbuzi. Sema unamchungia mbuzi? Ati ni nani? Nikamwambia fulani fulani. Unachunga kwa fulani? Akasema unachunga kwa fulani? Akasema eh. Huyu jamaa mlikutana naye vipi? Nikamwambia katika harakati zangu za kutafuta kibarua cha kufanya, basi ndo akafanyaje? Ndo nikakutana na huyu jamaa, akaniambia yeye anatafuta mtu wa kumwangalizia. Umeona? Basi ndo akamenichukua, akaniambia akasema sawa, kama unaishi kwa yule jamaa, basi hakikisha yule jamaa unaishi naye kwa makini sana. Yule jamaa sio mtu mzuri. Kaambia kwa nini? Kaambia wewe elewa tu hivyo, mimi ni mtu mzima, kwa hiyo nadhani kama unahitaji story kamili na umesema kwamba unaenda, utakuja nitakupa story kamili, lakini mimi nilichokuwa nimekuitia hapa ni kutaka kujua kwamba unaishi wapi na unafanya kazi gani. Basi nilitaka kufahamiana na wewe zaidi. Akasema ndio hivyo mzee. Ambia kanambia basi fanya kitu kimoja. Sasa hivi umesema unawahi. Basi angalia muda, siku yoyote utakaoona kwamba una muda unitafute mapema uje ukae na mimi tukae tuzungumze, alafu kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Akasema Akasema basi sawa mzee. Basi nikamwaga pale. Nikarudi pale nilipokuwa nimekaa, wale washikaji wangu ambao walinipeleka pale nikawakuta walikuwa wamekaa pale, maana nilikuwa nimwagizia na wenyewe naendelea kutumia, ikarudi nikawatembezea moja moja tena nikawa nimeondoka. Kachukua basikeli yangu nikanyonga nikarudi polini. Basi niliporudi polini nikafika nikakuta mzee amepiga simu, maana kulikuwa kuna simu ya nyumbani pale ambayo inatumika tu kwa nini kwa mzee. Akasema yule mzee amenanili alipiga simu kwenye saa 5:05 hivi, maana mimi niondoka pale kwenye saa 3 asubuhi. Alipiga simu kwa saa 5:05 hivi, amesema alikuwa na shida na wewe. Amesema ukirudi uongee naye. Basi sawa. Nipigia simu. Nikampigia simu akaniambia dogo vipi? Nikamwambia fresh, ulikuwa umeenda wapi? Akasema nilitembea leo kwenda huko center. Akasema ulienda center mbona umechukua muda mrefu sana? Mbona umekuwa ni mwenyeji haraka haraka wa kwenda kutembea center, kuna shida gani huko? Nikamwambia nilitaka kunyosha nyosha miguu tu mzee, unajua mimi mwenyewe mtu harakati harakati, kwa hiyo unapokuwa nimekaa sehemu lazima kidogo nikae nijue mazingira, angalau nifahamiane na watu. Unajua kuna leo na kesho umepata shida hapo ufahamiki. Ni vizuri kufahamiana na watu. Sasa kesho njoo Nata. Nikamwambia sawa. Nikamuuliza saa ngapi? Akaniambia njoo kama kwenye saa, wewe ondoka tu muda wowote, ila hakikisha kwenye saa 5 saa 6 umeshafika hapa. Sema basi sawa. Sasa nimeachana naye nikalala. Kesho yake asubuhi nikaamka nikafanya usafi kwenye banda la mbuzi nini fresh, nikamaliza nikaweka mazingira sawa, nikafuafua vinguo vyangu kwenye saa 4 hapo nikachapa raba. Nikapanda gari nikaondoka. Basi nimefika ile masaa kweli, nimefika pale kwenye saa 5 saa 6 kasoro. Nifika pale nikampigia simu, mzee uko wapi? Nikamwambia niko ofisini. Akasema basi mimi niko hapa. Akaniambia nisubirie, kulikuwa na grocery moja hivi. Ya alikuwepo jamaa mmoja hivi ndio alikuwa anauza. Sema nisubirie kuna grocery hapo ambapo kwa unanikuta. Hai, basi nikakaa zangu pale. Wewe fanya kutumia unachoona unaweza kutumia. Akasema fresh, hamna noma. Kakaa zangu pale, sasa natumia nini? Ngoja kwanza ni mzuge tu huyu kama mimi situmiage kitu chochote wala nini. Mimi nikaagiza soda. Kaanza kunywa soda pale, nimekunywa soda pale, nimekunywa soda pale, nimekunywa kama soda tatu hivi. Akawa amekuja. Amekuja akaniambia vipi? Nikamwambia fresh. Akanikuta na soda. Ananiambia wewe unakunywa soda? Kuna zingua wewe. Unakunywaje soda wewe? Eh? Yaani hata ningejua unakunywa soda hata isingekwambia uje hapa. Yaani wewe umekaa hebu acha mambo. Ina maana hujai kunywa bia kabisa. Mimi bia huwa nakunywa sana, sema si sasa hivi, kwa sasa hivi nina muda, kwa hiyo naona hata nikinywa bia kama vile itanizengua sababu bado na mambo mengi. Hamna bana. Sasa kama una mambo mengi hapo ndipo unatakiwa unywe bia upate kuyatatua, uchangamshe akili. Sasa soda inafunga akili. Kunywa bia. Basi wewe mzee akanishawishi pale, nikajikuta nimeagiza bia. Basi kaanza kunywa bia pale, ya kwanza, ya pili, yeye alikuwa anakunywa konyagi, yeye alikuwa anakunywa na nili pombe kali tu. Basi alipoagiza pale pombe kali, mimi nikaagiza zangu bia, kwa tunaendelea kunywa.
Akaanza kuniambia, unajua dogo, unajua maisha bana na safari ndefu sana. Na maisha yana changamoto zake nyingi mno. Na mwanaume najua katika utafutaji lazima ajitoe maisha yake ili aweze kumiliki hela. Na hela dogo, ili kumiliki hela mpaka ujitoe. Usione hao watu wanaomiliki hela, watu wana hela na nini. Dogo, ukisimulia njia zao walizopita unaweza ukashangaa sana na usiamini, lakini ndio ukweli wenyewe. Nikamwambia ni kweli. Unajua hata hivyo hela kuipata sio kiurahisi, mpaka upambane sana. Nikamwambia ni kweli. Akaniambia dogo, unajua hata mimi kukuona ni miliki mifugo mingi kama ile, ng'ombe nyingi kama zile, na nguruwe, nina kuku, nina mbuzi, nina bata, nina njiwa, nina kanga, yani nina vitu, yani nakaribia wanyama wengi sana wako pale. Alafu mpaka kuja kumiliki zaidi ya heka 30 sio kitu cha kawaida mdogo wangu. Wewe ni kama mwanangu, lakini nakuita mdogo wangu. Umeona? Sio kitu kirahisi. Kwa hiyo maisha yanahitaji mapambano. Kwa hiyo kama maisha yanahitaji mapambano, lazima upambane sana. Na upambane bila kujihofia kwa kitu chochote kile. Nikamwambia ni kweli mzee, maisha yako hivyo. Nikamwambia kwa hiyo unataka kuniambiaje? Nikamwambia sasa sikia, sio nataka kukwambiaje, mimi bado nakuja tunapiga story. Nikamwambia sawa. Mimi nikamuuliza swali, kwa hiyo unataka kuniambia kwa mfano wewe umeniajiri mwezi wa kwanza umenilipa 35,000, umekuja umenilipa, umeniahidi kunilipa mwezi unaofuata 60,000, ingawa bado sijaumaliza. Unataka kuniambia mapambano mapambano yangu hayo unayoyafanya kwa kunilipa mshahara kwa mwezi 60,000, nina uwezo wa kufikiria kujenga ndani ya miaka miwili au ndani ya miaka mitatu kwa mshahara 60,000, ingali bado matumizi yangu mengine yakiwemo humu nikapata maisha. Akanambia ni kweli, kwa mtu ambaye anajitafuta na anaelewa maisha ana uwezo wa kujenga, lakini akajenga kwa ujengaji wa kawaida. Kwa ule leo umeenda umenunua mawe umeweka lori, leo umenunua tofali umeweka, kesho umenunua mbao umeweka, kesho kutwa bati, hivyo mwisho wa siku unakuta umeinua mdogo mdogo. Lakini maisha ninayozungumzia mimi ni kwamba umepata mchongo wa kazi, umeingia kazini na umepiga kazi, kwamba unasema bana, mimi nataka nijenge, basi uwe na uwezo wa kujenga nyumba, unaianza yani mwanzo mwisho inasimama, nyumba inasimama. Ndio maisha mimi ninayozungumzia. Nikamuuliza sasa mzee, maisha kama hayo si ndio kazi za hatari hatari kama hizo ambazo ulikuwa unazungumzia wewe? Kwa mfano kama mimi mazingira ulionitoa ni mazingira ambayo nilikuwa nafanya kazi hatari, lakini ilikuwa ni hatari. Lakini hatari yenyewe si unacheki kama jinsi ilivyokuwa, ilikuwa kama hivyo, unaisha unafanyaje? Ndio kama hivyo. Kwa hiyo maisha ya hatari na maisha ya hatari ndio yana hela ndefu, na maisha ya hatari yana hela. Sasa isipokuwa maisha yenyewe jinsi yalivyo, lazima ujikubali na ujitoe. Umeona? Lazima wakaniambia Waswahili wanasema lazima ukaange maini. Kwa hiyo maini unayakaangaje huku unayo tumboni? Kwa hiyo lazima ujue jinsi ya kuyakaanga. Umeona? Nikaambia sawa, nikaambia Kwa hiyo wewe mzee unataka kuniambia zile mali, hiyo mali ulionayo au hilo eneo unalomiliki kwa sasa hivi zaidi ya eka 30, wewe ulipata vipi? Kaniambia bana, mimi niliingia hapa nilinunua kwa wananchi heka kama 6. Lakini baadaye ile eneo lililokuwa limebaki lilikuwa baadhi ya wananchi na eneo jingine lilikuwa ni la serikali. Lakini ile eneo mimi niliweka alama, nilikuwa naweka alama kwa sababu ilikuwa ni pori vichaka, naweka alama na fyeka. Mwisho wa siku nikajikuta lile eneo nimeshaweka uzio, watu wakawa wanaliheshimu, wakawa wanazunguka. Kwa hiyo wakawa wanazunguka, wakaanza kuita kwa fulani, kwa fulani, kwa fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku wakawa wamezoea. Kwa hiyo hata kufanya kazi humu wakawa wafaji, mifugo ikawa haingii tena. Kwa hiyo nilienda hivyo nikazoea, na kutokana na maisha niliyokuwa naishi humo ilikuwa ni hatari. Nilikuwa nilikuta mtu kwenye eneo langu humu, yani ni kipigo cha kufa mtu, umeona. Kwa hiyo kazi yoyote ikawa haifanyiki humu. Kwa hiyo ukinikuta vizuri naweza nikakuvunja miguu. Kwa hiyo nishawahi kuvunja watu miguu humu na bastola yangu Ndogo. Kwa hiyo unakutana na mtu ameleta ubishi. Kwa hiyo nilivyofanya vile niliishi maisha ya kibabe sana. Kwa hiyo niliweza kuteka ile eneo na watu pia waliniogopa. Umeona? Kwa hiyo waliniogopa na waliniheshimu. Kwa hiyo ile eneo liliheshimu, ndio maana mpaka leo linaheshimika na hakuna mtu anaweza kufanya kazi yoyote ile, hata kama sipo kuna wafanyakazi wenyewe bado hamna mtu anaweza akakanyaga humu. Akasema ni kweli, unajua mtu kama wewe ni rahisi kufanya hivyo kwa sababu kwanza ni mtu ambaye una hela. Kwa sababu mtu ukiwa na hela una uwezo wa kufanya kitu unachokitaka, kwa sababu mwenye hela ana nguvu. Na kama una hela, hata kama serikali inakufuatilia, basi itachukua muda sana kuja kubaini matatizo yako, kwa sababu maisha jinsi yalivyo hapa nchini kwetu, mwenye hela ndio ana nguvu. Kama una hela basi wewe utaendelea kubaki tu vile vile. Kwa hiyo faza, kama wewe una hela ndio maana ilikuwa rahisi. Sasa chukulia mtu kama mimi uniambie sasa, haya niteke eneo, kwamba nifike tu sehemu niteke eneo, nina uwezo, sitaishia tu kwanza mapema tu, nitaishia tu jela, sitakuwa hata na wadhamini yoyote. Akaniambia sikia, acha ujinga, kuna mchongo wa hela upo, kama upo tayari kuufanya huo mchongo, basi naamini ukienda, kwa sababu kule ukienda na utafanya kazi ndani ya miezi mitatu tu na utarudi. Ukienda ndani ya miezi mitatu na ukabahatika kutoboa ukarudi, basi wewe ni bilionea.